If he thought that he needs this position so much, like the way he's doing. That remains our stand. No one, no cold games is in, that is what Azimio is. In Azimio, we have a leader who has suffered for what is right and not what is convenient. Because Ruto is doing what is convenient for him. When Kenyans wanted to have BBI, it was not convenient for him, he opposed. Now he needs it, it's convenient for him, he is reinventing BBI through the back door. Let us leave conmanship to Kenya Kwanza. Let us pity Ruto conned victims, but let us stand with what is right. As Azimio, we are determined to end this politics of conmanship and of taking adult politicians to the cleaners. End of my statement. Na ningependa kusema tunaonea huruma wale watu ambaye wamekuwa conned jana. Tunaonea hao huruma kwa sababu hawa ni viongozi ambaye tunawaheshimu. Ni viongozi ambaye walidanganywa ati sisi hatutaki BBI, si hatutaki vyeo, tunataka kusaidia mama mboga, tunataka kusaidia mama sijui bodaboda. Unapewa cheo ambaye haiko kwa katiba. Musalia Mudavadi, unapewa cheo ambaye haiko ati 14 days after Ruto is elected, who told him Ruto will be elected? Ati he's going to do an executive order to appoint Musalia Mudavadi. Really? And when we wanted to make that position constitutional through the BBI, Ruto said we don't need the positions. We want to serve the common people. We want to help do services to the people. We are not interested in positions. So nataka kusema kwa kumalizia ya kwamba hii siasa ya conmanship, sijui inaitwa nini kwa Kiswahili? Joe, nisaidie bana. Utapeli. Siasa ya utapeli lazima ikome. Kama wananchi wanataka BBI, wanataka vyeo, sema ukweli. Usitengeneze vyeo kwa dirisha, kwa mlango ya nyuma. Kwa hayo machache, asanteni sana, Mungu awabariki. Wacha gavana pia azungumze.